Mino katika familia ambayo naelewa swali lolote nikikuuliza jibu linakuwa sahihi ni Kings Music. Simaanishi kwamba wewe ni mwana Kings, hapana, watu msije mkaninukuu vibaya. Lakini ni moja kati ya watu ambao kidogo upo nao karibu na unaelewa kinachoendelea. Kwanza nianze kwa swali fupi sana ambalo pia nahitaji majibu mafupi. Tumemwona Alikiba amebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tulihisi alivyoingia kwenye biashara ya media na nini atakuwa busy sana na biashara, lakini huu mwezi kama kapania hivi busy sana studio. Nitakwambia kwa nini. Unahisi ni kitu gani amekiona Alikiba mpaka kuja na upepo huu wa sasa wa back to back, lakini wa kuwa busy studio?
ALIKIBA biashara yake ya kwanza namba moja tokea amefahamika kuwa Alikiba ni mziki. Sawa? Biashara zingine zote ambazo Alikiba anazifanya ni biashara by the way, sikatai, lakini number one business ya Alikiba ambayo dunia nzima inafahamu ni muziki. Kwa hiyo hawezi kuacha mziki. Na hata kama Alikiba atapata biashara zingine ambazo zitampa pesa nyingi, bado biashara ambayo itakuwa kipaumbele katika maisha yake ni muziki. Kwa hiyo kufungua Crown by the way ni kitu kizuri sana, lakini siamini kama Alikiba anaweza kusimamia makampuni yake yote. Najua nje ya Crown Alikiba ana mabiashara kibao na mengine anafahamika, mengine hayafahamiki, lakini kuna watu ambao wanasimamia hayo mabiashara, yeye huko anasimama. Mziki huwezi kumweka mtu mwingine ndo akusimamie muziki wako. Alikiba ndo mtunzi wa mziki wake, yeye ndo mwimbaji, yeye ndo anahusika kuangalia video zangu zimekaa vipi, mastering ya ngoma yangu imekaa vizuri, nimeridhika. Kwa hiyo yeye ndo namba moja katika muziki, kufuatilia biashara yake ya muziki kwenye kila kona. Lakini biashara ya radio unaweza kumweka mtu ambaye ndo akawa pale ana play part yako, anakuletea tu ripoti kwamba boss, leo vipindi vimeenda hivi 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 na kilichopo ni hiki. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasitegemee kumwona Alikiba akiwa busy na Crown Media au Crown FM kama alivyo busy na muziki. Na sio kwa Ali tu, hata Diamond ni hicho hicho. Huwezi kumwona Diamond every day yuko Wasafi Media. Sawa? Lakini tunamuona shows every day, tunamuona yuko huku, yupo kwa Pluto, yuko wapi, yuko Canada, Marekani wapi. Kwa hiyo ni hivyo kwa sababu biashara yake namba moja ni mziki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza kukujibu kuhusiana na hilo swala la kwamba tunamuona kama yuko busy sana huu mwezi. Miezi mitatu minne hapo nyuma alikuwa yuko busy sana na mambo yake ya media. Watu walikuwa hawamuoni kwenye mziki hadi mashabiki wakaanza kuhoji vipi umeacha mziki na nini, lakini alikuwa yuko busy kwa sababu ndo alikuwa analeta kitu kipya. Sasa hivi kaleta kitu kipya na kaona kimekaa katika njia ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anataka kile kitu kikae. Nikukumbushe kwa Diamond alifanya hivyo kama ni miaka miwili nadhani iliyopita. Diamond pia alikaa kimya almost mwaka mzima kwa sababu alikuwa anaitengeneza Wasafi Media, aliona kabisa kuna namna ya kuitengeneza iweze kusimama katika njia ambayo yeye anataka. Baadaye akaja kutuambia kwamba huu mwaka nilikuwa busy na kuitengeneza Wasafi Media na sasa hivi nafurahi, naona imefika nilipotaka, sasa hivi narudi sasa huku kwenye mziki. Kwa hiyo ni hivyo kwamba sasa hivi utegemee mambo mengi makubwa, na ninachopenda ni kwamba nafurahi kwa sababu kwa kweli kama hivyo unavyosema King amekuwa na mabadiliko kidogo, ni kweli kwa sababu naona katoa kolabo na Billnass majuzi, katoa kolabo na Chege, sawa? Ya moto sana, ngoma inaenda kweli kweli. Sasa hivi ina 500,000 na zaidi, na hisi itakuwa imefika 600,000. Ipo kwenye top 5 kama sikosei trending on YouTube. So ni hivyo, ni sawa na ndio vitu ambavyo wengi tunatamani. Sio kila mtu anatamani kuona msanii wetu tu wa Tanzania akifanya collab na msanii wa Marekani. Japo hilo ni matumaini ya kila mtu anatamani kwamba hizo collab zitokee. Lakini pia watu wanataka kuona hapa nchini kwetu zile collab za wasanii wetu kwa wasanii wetu pia zikiendelea, ili kuendelea kushikana mikono na kuzidi kupelekana kimataifa sisi wote. Kwa mfano, kama kila msanii akiamua kwamba mimi sitofanya collab ya nyumbani, nitafanya tu collab ya kimataifa Nigeria, Uganda, Kenya, Marekani, UK na wapi. Sasa kuna wasanii wachanga hapa Bongo au kuna wasanii wa zamani lakini wanatamani kupata backup kutoka kwa wadogo zao ambao ni wa moto au kwa wasanii wenzao ambao ni wakongwe lakini bado wako on top. Ndio maana Ali anavyokuwa anafanya collab hizi na baadhi ya wasanii wa hapa, mimi nakuwa nafurahia sana, naona ni vyema, lakini vile vile namuomba na yeye ajitahidi tuwe tunapata hizi collab Za mambele inakuwa kinyamwezi sana. Imagine kama ingekuwa hivi ametoa ili goma alotoa na Chege, alafu baada ya wiki mbili ukasikia kadondosha kitu na labda na rapper yoyote wa Marekani pale au msanii wa kuimba, kwa mfano hivi Simba la Masimba alivyoachia ngoma na Jason Derulo, alafu tukasikia na yeye King amekuja na Chris Brown pale, mziki unachangamka namna gani? Sote tunanenepa hapa Bongo kwa sababu kila mmoja anakuwa kiupande wako, unaona unaema uko vizuri. Ukipitia hivi Alikiba featuring Chris Brown, ukija huku Diamond featuring Jason Derulo, hata hawa majirani wanasema nini? Kenya, Rwanda, Uganda mpaka Nigeria. Hapo sasa wanaanza kuona hey, sasa hivi sasa tunaenda karata inaenda sasa karata inaenda kupinduliwa, kwa sababu ndio hivyo watu tunatamani tuwe kitaifa na kimataifa. Na naamini Alikiba na hizo plan.
Okay. Sawa, naamini Alikiba na hizo plani. Ndugu mpenzi mtazamaji, shikilia hapo. Mino, jambo ambalo kwa mtu yoyote ambaye anaifuatilia Bongo Flava atakuwa analifahamu na hatopingana na mimi ni kwamba moja kati ya wasanii ambao Alikiba alishawahi kuwasema tangu akiwa WCB kwamba anapenda muziki wake ni Rayvanny, Vanny Boy. The same Rayvanny anasema anahisi heshima sana kusikia King anasema anapenda anachokifanya. Mpaka imefikia hatua ni watu ambao nyimbo zao kila mmoja anaimba mwenzie. Leo Tommy Flavour tumeona kaposti. Hapa kuna Alikiba, kuna Rayvanny ndani ya studio moja. Kwa upande wako umeipokeaje hii? Tuseme ile ndoto ya Rayvanny kufanya nyimbo na Alikiba ni kama inaenda kutimia?
Kwanza sijaona hiyo video clip ya Tommy Flavour, Kiba na Rayvanny ndani ya studio moja sijaona. Lakini kama ni kweli basi mimi nafurahi. Nafurahi kwa sababu gani? Last time nilikwambia hatuna haja ya kuwa na beef ambazo hazina malengo. Sawa? Ninachoamini mimi ni kwamba Alikiba hajawahi kuwa na beef na Rayvanny.
Yeah, definitely.
Wala Harmonize. Naamini hilo. Labda kwa Harmonize yawezekana walishawahi kuwa na tofauti kidogo, sina uhakika, kwa sababu kipindi kile wasanii wa Kiba wameondoka Kings, tukashangaa wametimkia Konde Gang. Sasa kivyovyote mtoto wako ambaye umemtengeneza wewe, umemzaa ukamtengeneza, ukimuona kaondoka kwako na kaenda kwa jirani, ameanza kuishi kwa jirani, lazima utakuwa na swali la kujiuliza kuhusu ule jirani, kamwambia nini mtoto wangu hadi akaamua aondoke nyumbani. So hicho labda kwa upande wa Harmonize naweza kuhisi hivyo, lakini kwa Rayvanny siamini kama amewahi kuwa na tofauti yoyote na Kings Music, wala siamini kwamba Alikiba amewahi kuwa na tofauti yoyote na Next Level Music. Umeelewa? Kwa hiyo kuonekana wakiwa pamoja ni kitu bomba, ukizingatia Alikiba ni kila, lakini vile vile Rayvanny ni kila pia. Tommy Flavour ni jamaa ambaye anafanya mziki ambao nadhani Tanzania yuko kipekee zaidi, ana magoma makali kinoma. So na yeye vile vile yupo katika ile listi ya makila. Kwa hiyo kama wamekutana studio, it means kwamba hapa kunaweza kukaja bomu kubwa ambalo watu tulikuwa hatulitegemei. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na appreciate kusikia Ali na Rayvanny na nani walikuwa kwa pamoja. Watu wanahisigi labda Alikiba ana tofauti na Rayvanny au Rayvanny ana tofauti na Alikiba, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Alikiba hana tofauti na Rayvanny. Kwa nini nikwambia ana tofauti na Rayvanny? Yawezekana mtu atasema mbona before tujawahi kuwaona wakiwa pamoja? Iko hivi. Alikiba na Diamond Platnumz, ulimwengu mzima unajua kwamba ni watu ambao ni mahasimu, yani tuseme kwa lugha nyepesi kwa hivyo kwamba wana beef, au tuseme hivyo lugha ambayo inazoeleka. Watu wanajua kwamba Alikiba na Diamond wana beef. Sasa kama wewe hatua uko chini ya Diamond, wewe uko chini ya Diamond, unajua Diamond na Alikiba hawaelewani, ni ngumu wewe kwenda kufanya ushikaji na
upande wa pili. Unaonekana umesaliti
kwa sababu unajua bosi akiniona nipo kule atanitumua. Sawa? Bosi akiniona mimi niko kule labda atanipiga fine. Sawa? Na siku zote chawa, yani ukiwa chini ya bosi inakuwa kama vile wewe ni nani?
Chawa kwa bosi.
Unakuwa kama chawa wa bosi. Sawa? Na ukiwa kama chawa wa bosi, unachotakiwa wewe kufanya ni vile vitu ambavyo vinampendeza nani?
Bosi.
Ukifanya vitu ambavyo havimpendezi bosi, basi unaweza ukapewa adhabu muda wote. Kwa hiyo wanachokuwa wanakifanya hata wasanii ambao wapo Kings, nadhani hujawahi kuwaona wako na Konde Boy. Sio kwamba wana beef na Konde. Hata Tommy ukizungumza naye anakuambia mimi sina beef yoyote na Harmonize, sina beef yoyote na Diamond. Lakini huwezi kuwaona wakiwa pamoja na Diamond kwa sababu kibiashara boss.
Kuambatana
Hiyo hivyo ndivyo mimi ninavyohisi, lakini sijui kama kuna mengine na mengine na mengine, but mimi ninachohisi kiko hivyo. So tutaona kolabo nyingi, yawezekana hata hiyo kolabo ya Alikiba featuring Harmonize miaka ya mbele huko tukaona ikatokea. Mbona walikutana Zanzibar wakakumbatiana na nini, si uliona ile video interview ya Millard Ayo? So iko hivyo.